Baraka, mambo vipi rafiki yangu?
Mambo safi, namshukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda kabisa, japokuwa nafikiria kurudi maana huku mbali. Hiki kiwanja kama vipi, yani hiki kiwanja kama vipi wakifungie tu, mbali sana, tunachoka mashabiki bwana, tunapoteza hadi nguvu ya kuongea.
Kwanza mnarudi tena huku?
Tunachoka, yani mtu unafikiria kurudi unarudije? Lakini all in all tushamkanda mtu fresh.
Tumia uwanja wa nyumbani, hamkuona kama ni mbali.
Kipindi kile si ndio maana tulikuwa tunaona mambo yalikuwa hayaeleweki, kumbe umbali, watu walikuwa wanachoka, watu walikuwa wanatumia nguvu nyingi, watu wanatumia energy nyingi kufika huku, mwisho wa siku unakuta wachezaji wanakuwa na fatigue, sio umeelewa? Ndio maana tumeamua kukimbia. Si umeona sasa hivi tumerudi mwendo wa mikono tu, watu wanakula goli nyingi.
Baraka, turudi uwanjani, namna ambavyo Azam hii mechi mliingia kama ni kisasi. Mmepoteza bao 1-0 raundi ya kwanza, raundi ya pili mmepata ushindi wa mabao 2-1. Hii ni tafsiri sahihi kwamba ubingwa mnautaka msimu huu.
Of course iko hivi. Sisi ndo watetezi, mabingwa watetezi wa NBC Premier League, si ndio? Na katika kila mtu ambaye anafuatilia ligi yetu ya Tanzania anajua kwamba Young Africans ndio mtetezi wa hii ligi na ndio mtu ambaye analihitaji hili kombe kindakindaki, yani kwa haki. Na sisi tunalionyesha kwa vitendo, sio tu kwa maneno, si umeelewa? Kwa vitendo unaonesha vipi? Mechi ambazo unacheza unabidi uchukue alama, na sio alama za suluhu, alama za kumfunga mtu upate alama tatu, uendelee kuweka magap kwa wenzako. Na ndio tunachokifanya Young Africans. Kwa sasa hivi akili yetu, focus yetu ni ubingwa wa NBC na CRDB. Kwa hiyo anayekaa mbele sasa hivi, aidha alinifunga sijui, aidha alisuluhu na mimi, aidha nilimfunga, ujue atafungwa. Si umeelewa? Yaani huyu kafungwa kwa sababu sisi tunataka alama tatu, sio tu kisasi. Si umeelewa? Yaani huyu hata kama ingekuwa mimi nimemfunga mechi ya kwanza, leo ningemweka tu. Kwa sababu gani? Mimi nataka alama tatu ndio zinazonipa mimi ubingwa. Kwa sababu nchi ili ninyamazishe ni Yanga kuchukua mara ya 4 safari hii tena. Si umeelewa? Kwa sisi akili yetu, viongozi wetu, wachezaji wetu, sisi mashabiki, akili yetu ni moja, kuchukua tena ubingwa awamu ya 4. Yeah.
Tuangalie namna ambavyo Azam waliingia miongoni mwa viwanja vigumu sana Young Africa kufika ni hapa Chamazi. Azam na Young Africans huwa ni mechi ngumu sana, Azam wanaingia kwa kukamia. Pacome Zouzoua mapema baada ya kufunga goli tumeona akitoka nje. Pengine kutoka kwa Pacome ilienda kuathiri Young Africans.
Tumeshuhudia tumepata goli moja Pacome akatoka, sio?
Of course.
Kwa alivyotoka tukaenda tukapata goli lingine la pili. Maana yake nini? Tuna wachezaji wa kutupa magoli zaidi na zaidi, sio tu Pacome. Young Africans ina kikosi kipana, na tunavyosema hivyo tunakuwa tunamaanisha, sio kama ni bahati nasibu. Tunashuhudia kuna Clatous Chota Chama, tunashuhudia kuna kina Clement Mzize, tunashuhudia kina Stephane Aziz Ki, bado ni watu kibao wapo nje wanahitaji kuingia na kufanya makubwa kwa Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini mchezaji yoyote anayepungua katika kikosi cha Young Africans haiwezi kubadili kitu chochote. Kama kocha ni yule yule, sawa, na focus ya timu ni ile ile kukusanya alama tatu.
Anachokifanya Pacome hivi sasa ni wazi anaitafuta MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia maneno yamekuwa mengi sana kuhusiana pia na Elie Mpanzu, kuhusiana na watu wawili ubora wao. Baraka,
Elie Mpanzu ni kweli ni mchezaji mwenye kiwango kizuri.
umekiri kwamba Elie Mpanzu
Ni mchezaji mwenye kiwango kizuri. Mimi ni mtu wa mpira, sawa, lakini unamkompea na nani? Nilishasema Mpanzu msifieni, mkubalini pale mnapomkompea na wachezaji wenzake wa Simba Sports Club au wa Makolo, sawa? Lakini unapomweka Mpanzu na wachezaji wengine kwa Young Africans hawezi kupata namba Young Africans. Mpanzu anamtoa nani ingie? Utamtoa Mzize? Utamtoa Pacome? Utamtoa Stephane Aziz? Utamtoa Chama? Sio kweli, hakuna sehemu ambapo anaweza kupata namba kwa Young Africans. Sijui umeelewa. Kwa Mpanzu mimi namuona kawaida. Pacome anadhihirisha kila siku kwamba yeye ni nabii wa soka katika nchi. Kama kulivyokuwa na manabii kama kina Mwamposa, kina Kuhani Musa, Tanzania hii nabii wa soka ni Pacome Zouzoua.
Weli wanasema mshindi bila kwenda kwa Mwamposa.
Wenzetu
Hata hivyo jana hawa Yanga wameicheza mechi yetu kwamba unaona kuna mtego ambao waliuruka. Sisi tulimwaga mafuta na chumvi pale ili kusudi Waarabu waje wakanyaga.
Mmekiri kwamba mlimwaga chumvi.
Chumvi na mafuta tulimwaga. Ili kusudi waende wakakanyage. Mimi najiuliza ni nani ambaye aliwaonyesha kile kichochoro Waarabu. Moja kwa moja imeonyesha kwamba Yanga hawatupendi, hawapendi mafanikio yetu sisi. Na kitu kingine ambacho kilikuwa kinawauma zaidi, pengine walikuwa wanaogopa hizi kelele ambazo tumeanza nazo kwamba kama tungefuzu kwamba hata kwenye klabu bora kule, nadhani baada ya kuongeza point sasa hivi ukiongelea kwenye klabu bora Afrika, Simba ni nafasi ya 4.
Ranking.
Ukitoa ubishi, ukihesabia, ukienda kwa pointi, shida kubwa watu hawasomi. Yaani hawasomi kwamba ukimwangalia National Al Ahly ana pointi ngapi, Mamelodi Sundowns na pointi zinaongezwaje ongezaje, watu shida hawasomi. Mimi nimewatolea hapa, nimekuja na t-shirt yangu hii hapa. Nimesha print mapema.
T-shirt ni maalum.
Yani mapema kabisa hii hapa.
Ndio ulisema kwamba umekuja na mchana, umesema ulikuja na bomu.
Nilienda nilikuja na bomu. Simuona imetoka Dauda hapa, nikaenda kukata hichi kitu. Nimeprint mapema. Najua baadaye watakuja kuamini baada ya
Na imeandikwa nini?
Baraka, ni vyema ukaona
Anasema kwamba wanasema vilabu bora Afrika, ya kwanza Al Ahly, lakini ya pili Mamelodi Sundowns, ya tatu Esperance, lakini pia ya nne ni Simba.
Huyu Al Ahly huyu ana pointi 78 ambazo amezikusanya mpaka leo hii. Mamelodi Sundowns alama 57. Esperance da Tunis naye alama 57, lakini sasa atashuka kidogo kwa sababu ametolewa kwenye mashindano, hatupo naye. Simba Sport Club ameongeza alama, sasa hivi ana alama 43. Nani mwingine anafikisha alama 43? Shida watu hawasomi. Umeelewa? Shida watu hawasomi. Kwa
Sawa William, turejee katika mchezo huu wa leo ambao umekuwa ukishuhudia hapa, lakini pia tukitazama msimamo wa NBC Premier League tunamwona mtani anazidi kukuacha kwa alama nyingi sana. Sasa zimefika alama 7. Wewe una michezo mikononi. Pressure gani ambayo uko nayo wewe unapokwenda kukabili mechi hizo?
pressure ni kubwa kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa kuokota alama na kuangusha alama. Alafu ubingwa mzuri au mtu ambaye ametangulia ni ametangulia tu, kwa sababu hatujui mechi ambazo tunakabiliana nazo na ziko mbele yetu. Kwa hiyo mchezo mimi kwa upande wangu, mchezo wa leo nilikuwa natamani zaidi Yanga alau apate draw au aweze kufungwa. Kwa sababu moja kwa moja kama leo Yanga angeweza kufungwa au angeweza kudraw, nadhani baadaye kwenye makaratasi tungekuja kupiga hesabu kwenye point Yanga angekuwa afiki. Lakini kwa sababu leo kakusanya point, ina maana nilikuwa natamani Yanga leo afungwe au aangushe alama ili kusudi dabi aje aitamani. Kwa sababu tunakwenda kama kila mtu atashinda mechi zake, baadaye tutaonesha mechi moja ni ya umuhimu, kila mtu anaitaka mechi. Yanga atakuwa anaitaka mechi ili kusudi aweze imuongezee alama, Simba atakuwa anaitaka mechi. Lakini kwa sababu leo ameweza kwenda kuini hapa, na sisi tunataka tupambane kwa mechi zetu ambazo ziko mbele yetu. Ni mechi ngumu kwa sababu mtu ambaye ametangulia ni ametangulia tu, hatujui pressure na namna gani ambavyo mechi zinakuja. Kwa hiyo naam.
Baraka, ni wakati sahihi wa kuiheshimu Simba kama mwakilishi bora wa Tanzania.
Tumezoea William kuona kwamba mkitoka kwenye mashindano makubwa kama haya hasa ya klabu bingwa, huwa tunaona kwamba huwa yana mkirejea kwenye NBC na mnarejea mwezi wa 5 mnakuja inakuwa ngumu sana kuokota alama. Kwenu nyinyi hii mmejiandaa vipi kama mashabiki kupokea hali kama hiyo kama endapo itakwenda kujitokeza?
Nadhani utakuwa ni muda, watapata muda mrefu sana wachezaji wa kurudi kwenye uwanja wa mazoezi na mili kuwa sawa. Unajua changamoto nyingine, mili kuna wakati mwingine inapokea sana uchovu. Unaona tunatumia nguvu nyingi sana hasa kwenye mechi ya kimataifa. Ndio maana Simba ya kimataifa na Simba ya kawaida zinakuwa ni Simba mbili tofauti. Kwa hiyo moja kwa moja, kwa sababu wachezaji watapata muda mwingi wa kufanya mazoezi, nadhani watarejea na ishara tutaweza kupata point kila mechi.
Ndio, ubingwa unauona bado?
Ubingwa bado upo na ni mapema sana, lakini ubingwa bado upo. Vilabu vyote vitatu vinaweza kuchukua ubingwa kwa sababu mpira lazima tuheshimu. Kwa alama ambazo zimekuwa chache, kila timu inaweza kuchukua ubingwa sasa hivi, ni mapema mno. Azam ukijumlisha kwa pointi, Azam hawezi kufika kwenye ubingwa.
Okay, sawa, shukrani sana, kila la heri.
Asante sana.